Mtazamaji, kwa taarifa nyingine ambayo inaashiria kwamba punda amechoka ni kwamba wahudumu wa bodaboda sasa wameapa kwa kauli moja kukoma kutumika na wanasiasa kila wakati wa uchaguzi humu nchini.
Kulingana na wahudumu hao wa bodaboda ni kwamba wanasiasa huwatumia kama mabango ya kibiashara, mbali na kuhusisha hao na fujo za kisiasa.
Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa alitangamana na baadhi ya wahudumu hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Sekta ya bodaboda ndiyo mbinu mojawapo kutumika sana na idadi kubwa ya wasafiri humu nchini, na ndiyo sekta ambayo imewaajiri vijana kwa wingi kutokana na ukosefu wa ajira humu nchini, hivyo kuifanya sekta kuwa soko la kukimu mahitaji yao ya kimsingi.
Raundi hii tunataka mwanasiasa akuja tuletee maendeleo ambayo ni maendeleo ya kudumu. Kama driving school akuja alipia wana bodaboda wetu.
Kutokana na hali ngumu ya kiuchumi humu nchini, sekta bodaboda hutumika vibaya na wanasiasa, huku wahudumu wa bodaboda wakihusishwa kufanya kampeni za kisiasa kwa manufaa ya kibinafsi. Mara nyingi wahudumu wa bodaboda wamehusishwa na mambo ya kihuni kwenye jamii kutokana na uhusiano wao na wanasiasa. Miungano mbalimbali ya wahudumu wa bodaboda imejitokeza kupinga hatua ya wanasiasa kuwatumia wakati wa siasa kisha baadaye kuwacha bila usaidizi wowote baada ya wao kufaulu kuingia uongozini.
Hatutatumika kwa kutupa mawe na kufanya nini, kwa wanasiasa wanatumia vibaya. Wakati wanapata kura, wakishaenda wakiingia ofisini ni hivyo wameenda kabisa.
Kulingana na viongozi wa miungano hiyo, ipo haja ya wahudumu wa bodaboda kuangazia maslahi yao bila kutegemea wanasiasa wanaowatumia kama mabango ya kibiashara.
Sisi tunakuwa billboard ya bure, hiyo tutakubali. Any billboard mnataka tuweke mgongo yetu, hiyo ni fedha yetu, kwa sababu si hata sisi tuna advertise.
Hilo ni 9, 10 ni kwamba safari ya kuelekea uchaguzi mkuu ndio imeanza na huenda ukweli wa uhusiano wa wanabodaboda na wanasiasa ukawa wazi karibuni. Geoffrey Nyongesa, NTV.